Mungu kwa sababu ninaona kuna utofauti toka nimefika madhabahuni hapa.
Yes.
Nilikuwa kila hali ambayo ilikuwa ikiwa mbele ya maisha yangu, Baba huwaga ananitumia message, ananifariji, ananiambia mwanangu, usichoke, usiache kuomba, usiache kuja madhabahuni.
Na huo muda nakuwa umeniambia chochote?
Cha kushangaza sasa, muda huo baba nakuwa sijakwambia chochote kile.
My God.
Yaani nakuwa
Anashangaa message inaingia inaambia usichoke, endelea kuomba. Ule wakati ambao umekata tamaa unasema kwamba Mungu hawezi kunisaidia, tunashangaa Mungu anatokea na kuweza kukusaidia. Endelea.
Yaani cha ajabu ni kwamba nakuwa sijaongea na mtumishi kabisa yani. Ila utashangaa na kupigia simu au anakutumia message kwamba usichoke kuomba, usiache kuja madhabahuni, hata kama unakuta hiyo siku sina mpango kabisa wa kuja kanisani, lakini ananiambia njoo. Nipende kumshuhudia Mungu kwa habari ya matendo aliyonifanyia.
Simama hapo hapo. Unasikia mtumishi wa Mungu anakupigia simu au anakutumia ujumbe wa SMS anakuambia njoo kanisani, unachukulia kawaida. Hujaelewa neema iliyopo kwa mtumishi wa Mungu. Yaani ukiona mtumishi wa Mungu amekutumia message njoo kanisani, hebu tii, hebu tii. Iko neema kubwa sana kama ukisikiliza kile Mungu yuko anasema kupitia mtumishi wake. Endelea.
Nipende kumshukuru Mungu kwa mambo aliyonifanyia wiki hii. Toka wiki hii inaanza, kiukweli nilikuwa yani ni tukisema mweupe nafikiri mnanielewa, ni yani sina kitu.
Ndiyo. Huna kitu, mifuko imejaa michanga.
Ndio. Mifuko imejaa michanga, yani ni mweupe kabisa.
Tuendelee.
Yani ni mweupe, lakini nilikuwa sichoki kuomba kwa habari ya uchumi wangu, kwa habari hata pia elimu yangu, kwamba Mungu wa madhabahu unayemtumikia na mimi akapate kuniinua vile na mtumishi wake anapomuinua.
Ndio. Jesus.
Nipende kumshukuru Mungu kwamba nilipokea, yani nilipata baraka ambazo sikutarajia wala sikuwahi kufikiria kwamba nitapata baraka za namna hii.
My God. Nini Mungu ametenda? Nini Mungu ametenda mtu wa Mungu?
Kiukweli kuna mahali ambapo nilikuwa nafanya field. Nafanya field kwa habari ya chuo, ukifika mwaka wa pili kwamba kuna sehemu itabidi mfanye field kwa kupata experience ya kazi ili mtakapomaliza masomo mwende mka.
Ndiyo.